Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukiona jitihada zako za kuzunguka nchi nzima kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini katika ukaguzi huo umekuwa ukikuta miradi hiyo haitekelezwi vizuri, kwa maana na kuna kuwepo na ubadhirifu, wizi na uzembe wa aina mbalimbali. Na hata ripoti ya CAG imekuwa ikitoa ubadhirifu huo na wizi mara kwa mara katika ripoti hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hauoni sasa, je, nini kauli ya serikali kuhusu hali hii ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara? Ni mkakati upi wa makusudi na wa maalum ambao serikali inachukua ili kuhakikisha kwamba wizi na ubadhirifu katika miradi ya umma hayatokei kabla haijafanyika, ili basi wananchi waweze?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Serikali yetu inao mfumo wa kufanya tathmini kwenye sekta mbalimbali ikiwemo na kufanya mapitio ya mwenendo wa matumizi wa fedha na mali za umma kwenye sekta hizo. CAG ni taasisi mojawapo ambayo inakwenda kuona mwenendo wa matumizi ya mali na fedha za umma kwenye sekta zote za serikali na ikibidi pia hata sekta binafsi ambayo ina maslahi ya moja kwa moja kwa serikali. Upo ukweli kwamba wanapofanya kazi hiyo wanabaini mapungufu, na wakati mwingine mapungufu hayo wachache wanafanya kwa makusudi, na CAG anachokifanya ni kuishauri serikali namna bora ya kudhibiti hali hiyo kwenye maeneo hayo. Ni kweli na mimi nilipata nafasi ya kufanya ziara kwenye halmashauri zetu, taasisi mbalimbali za serikali, na ninapokwenda wakati mwingine nakwenda na taarifa CAG ambayo pia inashauri serikali namna bora ya kusimamia maeneo hayo na kuchukua hatua. Sasa namna gani mzuri ya kuendelea kusimamia? Kwanza tunatambua mchango wa taasisi hii mzuri ambao pia unatuainishia na kubainisha mapungufu haya kwenye sekta zetu za serikali, na kazi yake ya kushauri serikali, tunachukua ushauri huo na kufanyia kazi. Pale ambako tunauona ubadhirifu wa moja kwa moja tunachukua hatua. Pale ambako anashauri namna ya kuboresha tunafanya hilo. Na sasa serikali yetu imeandaa mfumo mzuri sana wa kufuatilia sekta zetu kabla CAG haijafika. Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, imeanzisha sasa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kwenye sekta za serikali ambazo zinabaini mapungufu hayo kabla CAG haijafika. Na kitengo hiki tumekiimarisha zaidi na kimeshaanza kazi. Sasa hivi kinapita kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi mbalimbali za serikali ili kuona hali hiyo, kufanya tathmini, lakini pia kushauri pale ambako kuna mapungufu kwenye sekta hiyo kabla CAG haijafika. Lakini tunapokuta mapungufu tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko makini kwenye hili, inafuatilia na itaendelea kufuatilia ili kuweza kudhibiti mali na fedha za serikali, iwe ni kwa ajili ya mradi au kwa matumizi ya kawaida kwenye ofisi. Yote haya ni majukumu ambayo serikali tunayafanya.